Ni katika ziara ya naibu wa rais Rigathi Gachagua katika kaunti ya Laikipia ambapo Gachagua alisema kuwa serikali itashinda vita dhidi ya pombe haramu katika eneo la Mlima Kenya, hapa akiwaamuru maafisa usalama kukaza kamba zaidi.
Tumesema pombe ambaye inaua watoto wetu, ile pombe sumu, lazima tumalizane naye. Tunataka mambo ya hii pombe inamaliza watoto wetu tumalizane naye. Na leo tumefungua maternity na governor. Na hii maternity haina watoto kwa sababu vijana wamekunywa pombe wanalala kwa mtaro.
Gachagua aidha akiwahakikishia wakazi wa kijiji cha Maina eneo bunge la Laikipia Magharibi kuwa baada ya miezi 6 Rais Ruto atakuwa akiwapa vyeti vya umiliki wa ardhi.
Nyinyi ndio wadosi wetu. Mimi nimeambiwa amri kutoka kwa watu ya Maina, kwa Rais William Ruto na Rigathi Gachagua, kazi ni moja. Mara moja tutayarishe title deeds ya watu ya Maina na tulete hapa. Na mimi nataka kutoa ahadi nikiwa hapa. Mimi nataka kutoa ahadi. Baada ya miezi 6 Rais William Ruto atafika hapa kupeana title deeds za watu ya Maina.
Na katika ziara ya naibu wa rais katika shule ya sekondari ya Nyahururu, Gachagua aliwahakikishia Wakenya kuwa serikali ya Rais Ruto imewekeza katika sekta ya elimu ipasavyo, akisema kuwa shilingi bilioni 628 imewekezwa katika mwaka wa kifedha wa mwaka 2023 hadi mwaka 2024.
Our government led by President William Ruto is very keen on education for our children because you are the future of our country. And we have invested a lot. Education takes 27% of our entire budget because of the importance of education. That is why when we came into office, the president set up the Presidential Working Party on Educational Reforms to address matters of CBC and other concerns. And things are going on very well. We are
Viongozi walioandamana na naibu wa rais wakimsihi kuunganisha viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya.
Mtu asitingike wewe ama atoe hiyo focus yako ya kushikanisha watu wetu kwa maendeleo.
Mumeona yale yote serikali yetu ya Kenya Kwanza imetuletea hapa, na ili yote iweze kusimama na sisi tuongee na sauti moja, tusapoti serikali yetu, tuiombee, na wakisikia hiyo support, si maendeleo itakuja.
Naibu rais akiwaahidi wakazi wa Mlima Kenya maendeleo katika sekta ya uchukuzi na kilimo. Dennis Mwendwa, Undugu TV.